Kampuni inayotoa huduma za usalama za kibinafsi katika mtaa wa Karen Ngong View Estate anakoishi aliyekuwa waziri wa usalama wa masuala ya ndani Fred Matiang'i imesalia kimya kuhusu iwapo maafisa wa polisi walifika nyumbani kwa Matiang'i kumkamata hapo jana, huku wingu la sintofahamu likigubika tuhuma za mipango ya tukio hilo la hapo jana. Mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin sasa anadai kisa kizima kilikuwa cha njama iliyopangwa na upinzani. Haya yanajiri huku asasi za usalama zikidai kwamba Matiang'i amelihadaa taifa kuhusu kilichotokea jana. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Dunstan comes outside to talk. To talk. Okay. Yeah.
Kitendawili cha iwapo maafisa wa polisi walikuwa nyumbani kwa aliyekuwa waziri wa usalama na masuala ya ndani Fred Matiang'i kumkamata usiku wa kuamkia leo kingali kuteguliwa. Hii ni baada ya inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome kukanusha kwamba maafisa wa polisi walivamia boma la Matiang'i kumkamata. Aidha, afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC Twalib Mbarak pia ametetea maafisa wake akikana madai ya EACC kuhusika.
That the former CS for Interior was invaded with a garrison or a battalion of unidentified people from the security apparatus of this country, either EACC, either KWS, either the police. We were summoned immediately.
Akizungumza na dawati la habari la NTV, Omari pia amesema kwamba maafisa wa polisi wanastahili kutoa picha za CCTV kupitia uchunguzi wao na sio kwa masharti anayopokea Fred Matiang'i katika mitandao ya kijamii. Waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki vile vile ametoa taarifa akidai kwamba asasi za usalama haziegemei upande wowote kisiasa na kwamba hakuna afisa yeyote wa polisi au serikali alihusika katika uvamizi huo. Huku mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin akidai kwamba ni njama iliyopangwa na upinzani na waziri huyo wa zamani.
Dr. Matiang'i informed his guards, some already interviewed by the DCI, that he was expecting guests who were lawyers and instructed them to grant access to his home upon their arrival. The lawyers arrived shortly after and proceeded to a meeting inside the house of Dr. Fred Matiang'i. They were later joined afterwards by politicians led by none other than the former Prime Minister, Raila Odinga. After another
Aidha, juhudi zetu za kufahamu iwapo maafisa wa polisi, EACC au watu wasiojulikana walipita kizuizi hiki na kusajiliwa katika kitabu cha wageni ziliambulia patupu. Maafisa wa kampuni inayotoa huduma za usalama wa kibinafsi APSEC walidinda kukubali au kukataa iwapo waliwafungulia maafisa wa polisi katika kizuizi hiki jana usiku. Aidha, maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Lang'ata walionekana kuingia nyumbani kwa Matiang'i mapema leo. Aidha, mawakili wa Fred Matiang'i wamewasilisha ombi la kinga ya mahakama kuzuia kukamatwa kwake. Kupitia mawakili wake, Matiang'i ameelezea kwamba anafahamu fika kwamba njama ya kumkamata ilipangwa mnamo tarehe 30 Januari mwaka 2023 katika kongamano la waendesha mashtaka huko Mombasa. Ikumbukwe kuwa Rais Ruto alikutana na mkurugenzi wa mashtaka Nurdin Haji siku hiyo. Matiang'i pia alielezea kwamba mchana wa tarehe 8 Februari nyumba yake ilizingirwa na maafisa wa polisi waliotaka kumkamata na kutoweka baada ya kuwaona wanahabari na mawakili wake. Hata hivyo, sababu ya kutaka kumkamata haijulikani. Sasa Matiang'i ametakiwa kutoa picha za CCTV kuthibitisha madai hayo, la sivyo huenda ikawa kisa cha kuwahadaa wananchi.
Dunstan comes outside to talk.
Melita Oletenges, NTV.
Yeah.